Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumi rashad. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Al-Hidaya, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitazungumzia kuhusiana na thalathu da'awati mustajabat, dua tatu zenye kujibiwa. Nitaeleza kuhusiana na dua tatu zenye kujibiwa. Ni zipi dua hizo? Basi kama wataka kuzijua, basi bakia pamoja na mimi mpaka mwisho wa maktaa hii. Bakia pamoja nami mpaka mwisho wa video hii, klipu hii mpaka malizike, uweze kupata faida pamoja nami. Na vile vile usisahau hapo kusubscribe na kucomment, pia kuandika hata salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam katika maktaa hiyo chini ya video, ili thawabu zipate kuendelea. Hii ni katika mlango wa ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha juu ya kheri ni kama aliyeifanya kheri hiyo. Kwa hiyo nitaeleza dua tatu zenye kujibiwa. Hadithi iliyopokana na Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Mungu amuie radhi, annahu qala, kwamba amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathu da'awatin, dua tatu, mustajabat, ni zenye kujibiwa, la shakka fihinna, hapana shaka ndani yake. Ya kwanza, da'watul madhlumi, dua ya mwenye kudhulumiwa. Mtu akidhulumiwa akiomba dua huwa hairudi, ijapokuwa huyo muombaji hana sifa ya uchamungu, hana sifa ya uumini, lakini kwa kile kitu cha kudhulumiwa akiomba dua haina pazia kati ya huyo muombaji na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala, dua yake haizuiliwi, hata kama itachelewa, lakini itampata huyo ambaye kwamba aliyedhulumu kwa namna yoyote ile. Haya, na dua ya pili, wa da'watul musafiri, na dua ya msafiri nayo hairudi hatta yarjia au ila an yarjia, mpaka arudi. Dua ya mwenye kusafiri nayo ni katika dua zenye kujibiwa. Kwa hiyo hapa pia tunapata faida kwamba pale mtu anaposafiri basi ajue ni sehemu ya kuomba dua zake pale, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaahidi kwamba dua mwenye kusafiri hairudishwi. Kwa hiyo ni fursa hiyo, mtu anaposafiri basi aombe dua ima kwa yale mahitaji ya safari yake na mambo mengine ambayo kwamba tangu zamani yalikuwa kwake ni tatizo, basi ile ni fursa, ni saatul ijaba kwake, ni saa ya kujibiwa dua mtu anaposafiri. Dua ya tatu, wadawatul walidi ala waladi, na dua ya mzazi kumwombea mwanawe. Na ndiyo maana mtu anapokuwa amemwapiza mwanawe akimlaani mtoto, basi mara nyingi sana watu wote wanaona mtu anaweza akafanya mambo mabaya akachanganyikiwa, mtu akawa mambo yake ni magumu duniani. Watu wakiuliza kwa nini vile, yule asema yule kakosa radhi, kaombewa dua mbaya na mzazi. Kwa kinyume chake, kumbe hapa tunapata darsa la kwamba Kila mzazi achukue fursa ya kuwaombea dua nzuri wanawe, kwa sababu dua yake mzazi kwa mwanawe haianguki. Kwa hiyo ni fursa hii kwamba kila mzazi amwombee mwanawe dua nzuri za mafanikio, kwa sababu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayawezi kuwa ni uongo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika surati Najmi, wama yantiqu anil hawa, hatamki Mtume Muhammad kwa matamanio ya nafsi yake. In huwa, hayakuwa maneno ya Mtume illa wahyun yuha, isipokuwa ni wahyi unaopelekwa kwake. Kwa hivyo Mtume sasa anatuambia dua tatu hizi hazirudishwi bali zenye kujibiwa. Katika hizo na dua ya mzazi kumwombea mwanawe nayo hairudi utupu. Kwa machache hayo yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.